Ya mawasiliano kama simu na kadhalika. Jana tuwe makini sana katika matumizi yake, tumie vizuri na vitatusaidia. Tumia vyombo hivyo kwa ajili ya kukuza nini? Kukuza elimu yako na pia katika kukusaidia wewe kuwa kijana bora katika jamii. Tumie vizuri, usikubali kuvitumia vikakupotosha, vikakupeleka kubaya. Kingine wapendwa, ni tuwe watu ambao popote ambapo tunapokuwepo, watu ambao tunaopenda kutunza mazingira yetu.
Napenda kuwahamasisha kuitumia vyema elimu mlioipata kwa maendeleo yenu binafsi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Aidha, kutokana na mabadiliko ya mara kwa mara ya kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia, pamoja na ushindani katika biashara na masoko ya ajira, napenda kutoa rai kwenu kuendelea kujifunza kila siku, kuwa wabunifu na wadadisi na kutumia teknolojia kwa tija. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa vinara katika taifa letu, Afrika na dunia kwa ujumla.
Sisi kama chuo tunaamini tumewawezesha wahitimu wote kupambana na changamoto hizo. Tulipokuwa tunapita hapo na brass band hapo mitaani, wale waliokuwa wanaangalia, mmoja ametuambia mwakumbushe wakumbuke kujiajiri. Alikuwa anasema akiwa huko pembeni. Lakini sisi tunaamini mitaala yetu yote ambayo imeendelea kufanyiwa marekebisho stahiki ili wawezeshe ninyi wahitimu kuwa sehemu ya nguzo muhimu ya jamii yetu katika kutatua changamoto za karne hii ya 21. Mmekomaa, mmeiva na mko tayari kwenda kweli kutatua changamoto za karne ya 21.
Jamii itegemee kuona mabadiliko chanya kwa sababu tunatoka shule tunaenda mtaani na tutaenda kupambana katika sekta mbalimbali, kijamii, kiuchumi, kisiasa, kwa sababu kila mtu atafanya kazi kulingana na passion alionayo. Wale ambao walikuwa wanataka kuwa wanasiasa, wale ambao wamesoma masuala ya business, hata pia tutaweza kufanya kazi apart from zile kozi ambazo tumezisoma. Lengo ni kupambana na maisha na tuje kuishi maisha mazuri.
Mabadiliko ambayo tutaleta ni ya kimtazamo katika jamii na kuweza kuifanya jamii iweze kupata badiliko jipya, kwani tunategemea tunapoenda katika jamii basi tuweze kukirudisha kile ambacho tumejifunza ndani ya miaka mitatu katika chuo chetu cha Sauti hapa Arusha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa kwenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika jamii yetu.